Tamasha la tatu la Kiswahili International Tourism Expo likiwa na washiriki zaidi ya 150 linatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu jijini Dar es Salaam. Tamasha hilo lililoandaliwa na Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na Kilifair Promotion Limited kutoka Moshi limepangwa kufanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuanzia Oktoba 13 hadi 15, likiwa na lengo la kuhamasisha utalii hapa nchini. Akizungumza kuhusu tamasha hilo, mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Devota Mdachi amesema tamasha litajumuisha siku tatu za biashara na kutangaza utalii, huku siku ya Jumapili itakuwa ni maalum kwa wageni mbalimbali kutembelea tamasha hilo.
Na furaha kuambia kwamba sasa tumeshakamilisha mipango na sasa tunaanza maandalizi rasmi kwa ajili ya onyesho hilo ambalo litafanyika Dar es Salaam tarehe 13 mpaka 15 Oktoba mwaka huu. Onyesho hilo tumefanya maboresho mbalimbali ikiwemo pamoja na kubadilisha mahala pa kufanyia onyesho hilo. Badala ya kufanyika Mlimani City, mwaka huu tutabadilisha venue na tutaifanya pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kilifair Dominic Shaw ameishukuru bodi hiyo kuwapa nafasi ya kuendesha tamasha hilo kwa mara nyingine mwaka huu.